Kutoka Gitiha na niko hapa Kiambu Level 5. Nilikuwa nimeleta msichana wangu, nilitiwa shule, alikuwa mjamzito na sikuwa najua. Kumleta hapa nikaambiwa aende akajifungue. Nikampeleka maternity, wamemwangalia vizuri hadi akapata mtoto. Alipata kijana, nimefurahia, ataendelea na masomo yake, asome hadi kwenye atafika na nitafurahia. Mtoto tutalea na nimefurahia gavana wetu amenilipia bill.
Mimi nashukuru kwa hospitali ya Kiambu. Nimetoka mji wa Njathaini upande wa Githurai. Tulifika hapa tukiwa salama, tukapokelewa madaktari tukiwa salama, wametuhudumia poa, tumeona service yao iko smart, hata tunafurahia kabisa paka masaa hii ambayo tumetoka tukiwa salama, tunashukuru Mungu.
Naitwa Jane Mwangi, nafurahia medical ya Kiambu vile wamefanya kazi vizuri. Walinisave on Monday, it was emergency, I was in job. Nikasikia kichwa inaniuma, nikakuja Kiambu, wakasema ni emergency. Vile waliona ni emergency, scan inafanya kazi vizuri, wakanituma, wakanipeleka huko. Hata sio mimi nilijipeleka, wakanipeleka, wakanishughulikia. Lab inafanya vizuri sana, theater inafanya vizuri sana. I appreciate Dr. Githinji and Jerry. They saved me with my twins kids on Monday. So nataka ku appreciate governor wetu vile ametufanyia kazi Kiambu. Kuna dawa, sijai ambiwa nikanunue dawa nje. Nilikuwa nakuja kliniki Kiambu for that time. From 2009 nilipata mapacha hapa Kiambu, bado wako Dubeli Girls. Sasa saa hii nilipata mapacha wengine from 2009, tena nimepata mapacha wengine wawili, boy and a girl, on Monday.